Fine.
Thank you.
Leo tuna mazoezi mengi sana leo.
Kiukweli kwanza kabisa nataka tu kuambieni kwamba vijana wangu wako vizuri na hapa tulipo tumetoka mazoezini, tumeingia na ndege ya saa 1:30. Tulikuwa hapo South Africa.
Mazoezi mmetoka wapi? South Africa mazoezi.
Wameenda, I swear to God, wametoka South Africa wameenda kujifua.
I need that.
Sawa, ndio hatujafanya vizuri mechi ya kwanza, ya pili. Mi nadhani pia walichelewa sana kunisajili kwa kocha wao.
Oh my God.
Kwa hiyo mchezo wa leo, mimi ndo head coach.
So wewe ndo kocha? Chimama, unajua nini kuhusu mpira?
Asa mimi kwani mimi unajidhani mimi sijui mpira? Mimi naujua mpira vizuri.
Em nitajie kitu ambacho unahisi kabisa watu wakisikia wanajua huyu mtu wa mpira kweli.
Ah, sasa huko utakuwa unanichema.
I need you to say something, Chimama.
Eh? Amna, what I can say is that tuongele kwanza leo mpira wa leo wa dhidi ya Bad Nation na G2s. Mpira wa leo utakuwa mpira wa kitofauti sana. Tutaona tofauti kubwa sana kutoka kwenye timu ya G2s kwa sababu mazoezi walioyafanya sidhani kama wanaenda kuniangusha.
Makubwa. Okay.
Wamefanya mazoezi mazuri, wamejifua, wako tayari.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi I wish them all the best, na niseme tu kwa haraka haraka tunaweza tukapiga 2-0 leo.
2-2.
Yes.
Sio tatu, ni mbili tu.
Sitaki, kwa nini nifanye mambo ya kujikweza? Mbili, mbili is enough.
Sema kuna ile clip ya Whozu hata mwenyewe aliposti. Goli fulani alilikosa yani kizembe kabisa.
Yeah.
Ile Chimama, kama mtu wa mpira kama mwenyewe unavyosema, una nini cha kuzungumza?
Nadhani alikuwa yuko overwhelmed. Alafu unajua kwa sababu yeye mwenyewe nilimuuliza shida ilikuwa ni nini, akasema kwamba makelele pia sometimes
Yalimchanganya.
makelele sometimes yakiwa mengi unakuwa una panic kama mchezaji, na most of the time walikuwa hawachezi kwenye mambo ya kadamnasi ya hivi. Kwa hiyo I'm so sure practice makes perfect. Kwa hiyo I'm very very sure next year, yani sio this year, kwa sababu this year tayari tumeshajua nani anaingia, nani wanaoingia kwenye hiyo semifinals mpaka watakaofika kwenye finals hatujajua nani, lakini kwa G2 safari yao imeishia. But I'm so sure next year is going to be something different.
Mmeongeza usajili mwingine kama kocha?
Hapana, hapana, tuja.
Ni wale wale. Mmestiki na wale wale.
Kwani ilibidi tuongeze usajili?
I don't know, I'm just asking bana. Unaweza ukakuta mmeongeza nguvu.
Hapana, tujaongeza, ni wale wale wachezaji wetu wameenda kufanya mazoezi, wamejifua vizuri. So yeah, let's expect the unexpected.
Okay, unasema mlienda South Africa, mlichukua na kocha wa kule mka join.
Walikutana na timu tofauti tofauti. Hebu naombeni nani aje huko? Chibaba. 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 Chibaba, hebu njoo. Njoo mara moja. Kile kikosi mlichokutana nacho kule SA kilikuwa kinaitwaje?
Ah, SA. Ah, Peti ndo anajua majina yake. Baba Peti amekaa sana South.
Peti si huyu hapa.
Peti ndo msemaji wa timu.
Peti njoo.
Msemaji kama msemaji.
Tulikuwa South Africa na tumefanya mazoezi na timu mbili tofauti. Mazoezi ya kwanza ni tumepiga na Kaizer Chiefs
Na walikuwepo wale Mamelodi under 18 wale.
We Peti we.
na tukampiga Kaizer Chiefs 2.
Mamelodi under 18 tulikuwa nao.
Nabi mwenyewe ameogopa ujio wa kocha wa Jitus kwa sababu ameona kwenye mazoezi tu tumempiga Kaizer Chiefs 2, tukacheza na Mamelodi.
Nani alifunga goli huko mlivyo?
Jitu.
Nani, yani mchezaji gani?
Ni Whozu na Ndalo ndo alifunga.
Alikuwepo Ndaro na Whozu. Yeah.
Mambo kama unatupanga.
Ndalo alitangulia, Whozu naye akafuata.
Kweli.
Kwa hiyo tukafanya mazoezi ya pili na Mamelodi Sundowns, nao akachezea 3.
Masandawana.
Nao akachezea 3.
Under 18 wale.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri na timu, na mimi kama ni msemaji niko vizuri.
Yani in short leo mimi nimewaambieni 2-0. Bad Nation wakae vizuri sana.
Una uhakika sana Chimama.
Nina uhakika kwa sababu sio kwa mazoezi yale waliokuwa wamefanya vijana. Yaani wako vizuri, wanajeshi wangu si hawaniangushi.
Kuna hauna imani ndogo na wao
Sina imani ndogo na wao kabisa. Yani mimi najua, yani hapa mimi nimekaa nasubiria kuagiza juisi, nikae yani naangalia mpira nikiwa nimerelax kabisa.
ya kushangilia. Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kuhusiana na timu yako?
Vijana wako energetic, wanajituma, wana nguvu, hawachoki, wanakimbia. Yani hata wakiwa wanafanya mazoezi unaona ni watu ambao wana ari na wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo yeah, all I can say is tutegemee mengi.
Timu gani nyingine inakufurahisha hapa kwenye Samia Cup?
Kwenye Samia Cup kuna of course Lamata wananifurahisha, na wale wengine kina nani wale ambao wale kina Sholomamba, is that? Kuna Crown pia nasikia, lakini pia wametoka, ila walinifurahisha.
Wametoka.
Konde Gang wamenifurahisha. Yeah, nao wa leo tunaenda kucheza.